Kampuni ya mafuta ya United Petroleum imekuwa kampuni ya kwanza ya mafuta huko Zanzibar kutekeleza kwa vitendo sera ya serikali ya kujenga bohari za kuhifadhi mafuta katika kijiji cha Mangapwani. Serikali imetenga eneo hilo la Mangapwani kwa ajili ya shughuli za ujenzi wa bandari ya kisasa na bohari za mafuta ili kufanya huduma za uhifadhi wa mafuta kuondoshwa katika maeneo ya karibuni na makazi ya wananchi na kuhamishiwa huko ikiwa ni eneo la kimkakati. Mtumwa Said anaeleza zaidi.
Serikali ya awamu ya nane iliingia na sera uchumi wa bluu kwa vitendo. Kwa kuhakikisha sera hiyo inakuwa, serikali ikaweka vipaumbele vyake katika kufikia sera hiyo ambayo inajumuisha shughuli za utalii, uvuvi, kilimo cha mwani, suala la mafuta na gesi asilia. Kampuni ya United Petroleum ilianza rasmi mwaka 2006, wakati huo ikiwa eneo la Mtoni mjini Unguja, ikiendelea na shughuli za kuhifadhi mafuta. Lakini kwa sasa kampuni ya United imetekeleza agizo la serikali kwa vitendo. Na hapa ni katika eneo la kijiji cha Mangapwani ambapo kampuni hiyo imefanikiwa kujenga bohari kubwa kuhifadhi mafuta, ambapo mkurugenzi wa kampuni hiyo Collins akaelezea mchakato wa ujenzi na gharama walizotumia hadi kukamilika kwa mradi huo.
Depo yenyewe kwa ujazo tuko nayo inaweza kidhi matumizi ya soko katika siku 45 ya Zanzibar mzima. Inamaanisha chochote inafanyika Mtoni, hata tukifunga depo zote za Mtoni hapa tutakuwa na mafuta ya kutosha kwa soko mzima kwa siku 45. Bohari imetumia hela nyingi kwa kusema kweli, zaidi ya milioni kwa sasa karibu dola milioni karibu inakaribia karibu milioni 10 kulingana pamoja na ile CBM, lakini pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo bado tunataka tufanye, kwa sababu tunavyoona ni kwamba watu wengine ambao wamekuja kutuomba mambo hospitali tunataka tuongeze tenki zingine, na bahati mzuri kwamba tulikuwa tushatengeneza foundation pale, na maanisha kwamba kuinua tu tenki zingine kuongeza itachukua muda. Lakini pia pale pa wanaita CBM ni pale pa kufungia meli ikifika, maboya za meli. Inamaanisha kwamba tukitaka ifike ile standard international ambayo itahitaji zile meli kubwa kufika pale, utakuwa na pengine changes kidogo ambayo tutahitaji tufanye, na gharama inaweza panda tena kidogo zaidi hapo.
Tangu tumetoka kuja huku Mangapwani, kwetu sisi imekuwa kama mfano wa kuigwa na wenzetu ambao bado still wako pale, kwa sababu hii ni katika utekelezaji wa kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa hivi Zanzibar tunaenda katika system au katika kauli mbiu ya uchumi wa blue. Kwa kitendo cha sisi kumove kutoka kule kuja hapa kwetu sisi ni maendeleo makubwa sana, kwa sababu hata uwezo au capacity ya uhifadhi wa mafuta huku na kule ni vitu viwili tofauti kabisa.
Eneo hili lenye matanki makubwa ya kuhifadhi mafuta ya petroli, dizeli, mafuta ya taa na mafuta ya ndege, ujenzi wake umezingatia tahadhari zote za kiusalama.
Karibu mifumo yote ya moto hapa iko ni automatic. Yaani tuna mpaka zile sense ambazo zinaweza kugundua kama kuna moshi pahala zikatoa taarifa sehemu nyingine zote. Sisi tuko na pampu tatu kubwa za kuzimia moto. Tuna pampu ambayo inatumia diesel ambayo ni generator pump. Alafu vile vile tuna pampu ambayo inatumia umeme wa kawaida. Na vile vile tuna pampu nyingine choke pump ambayo inajaza pressure kupata ile pressure ambayo inatakiwa kuzimia ule moto ambao tunakusudia kuzima pale. Na vile vile tuko na foam holder, tuna foam holder tatu kubwa ambazo hizo zote zinaweza kukabiliana na moto karibu eneo lote hili la depot kama dharura hiyo itatokezea.
Kwa upande wake, mtunza mahesabu ya mafuta wa kampuni ya UP Mohamed Amer Ahmed amesema katika bohari hiyo mpya wana matanki makubwa manne ya kuhifadhia mafuta kwa ujazo tofauti.
Tuna tenki la petroli ambalo lina ujazo wa lita milioni 8. Tuko na tenki la diesel ambalo nalo lina ujazo wa lita milioni 8. Tuko na tenki la jet A1 au mafuta ya ndege ambalo lina ujazo wa lita milioni 4, na tuko na tenki la mafuta ya taa kerosene ambalo lina ujazo wa lita milioni 1.
Aidha, bohari hiyo ina uwezo wa kujaza mafuta kwenye magari kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Hii ni mita ambayo anapojaza na mkamande mimi hapa, yeye kule ajaze lita 4,000. Kwa hiyo yeye hana uwezo wa kujaza, isipokuwa sisi ndio tuna uwezo wa kujaza humu ndani, management tunaweza kujaza kule. Faida yake ni kukontroli, yani mtu asiweze kupakia zaidi ya vile ambavyo ameruhusiwa kupakia.
Bohari hii ya kisasa uhifadhi wa mafuta ya kampuni ya United Petroleum imeleta mageuzi makubwa katika uhifadhi wa nishati ya mafuta katika visiwa vya Zanzibar. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.